Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wal 'aqibatu lil muttaqin. Wala 'udwana illa 'ala adh-dhalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu waliyyus salihin. Wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa 'azimana wa qurrata a'yunina wa tabiba qulubina sayyidina Muhammad sayyidil anbiya'i wa imamil mursalin wa ala alihi wa ashabihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim. Allahumma barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil akhirin wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil nabiyyin wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil mursalin wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin ila malakil a'la ila yawmiddin. Wa ba'd. Fa ya ummat al-islami wa hurras al-aqida, usikum wa nafsi awwalan bitaqwallahi azza wa jalla wa ta'atihi faqad faza al-muttaqun. Wapenzi watukufu wa Kiislamu, awali yoyote kwanza hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia bado ni wazima na alhamdulillahi rabbil alamin. Wengineo ametujalia kuweza kuijua siku ya leo na kujikurubisha moja katika nyumba yake Allah Subhanahu, kama ilivyosemekana, wa anna buyuta Allahi fil ardi masajid, nyumba miongoni mwa majumba ya Allah katika ardhi hii huwa ni misikiti. Kwa hiyo tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutujalia miongoni mwetu kuwa ndani ya jengo la ibada kwa wakati huu ni moja katika neema ya Allah, na hatuna budi kumshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema hii, na tumuombeni sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuzidishie na atujalie na atudumishie katika neema hii. Ukifikia wakati miongoni mwa nyakati ambazo Allah ameziweka kwetu kwa mafundisho tuliyofundishwa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, basi Mwenyezi Mungu atujalie nyoyo zetu ziwe nyepesi kwa ajili ya kujikurubisha katika sehemu za ibada kama hivi na kutekeleza amri zake Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani ndivyo alivyosajili maneno yake ndani ya Qur'ani akisema, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Hili ndiyo lengo kuu ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuumbia sisi wanadamu, halafu jinsia nyingine akawaumba wa majini, lakini lengo kubwa ni kwa ajili ya kumwabudu yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wanadamu tutatakiwa tumwabudu Mwenyezi Mungu wakati wowote, majini watakiwa wamwabudu Mwenyezi Mungu wakati wowote, na sote kwa ujumla tumetengenezewa njia moja ya kumwabudu Mwenyezi Mungu na tukaletewa mtume mmoja ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ila tu sisi hatuna kazi ya kuwaona wao wenzetu, lakini wao Mwenyezi Mungu amewapa fursa na uwezo wa kutuona sisi ambao ni majini. Lakini sote tunatakiwa tujikurubishe kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Na sote tumepewa nafasi ya kuisikiliza Qur'ani. Qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun minal jinni faqalu inna sami'na qur'anan ajaba ila akhiriha. Kwa hiyo alhamdulillah, tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hili. Waislamu, fursa hii adhimu, mnaomba rehma na amani zimfikie kiongozi wa umma, si mwingine ni mtukufu wa daraja mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, pamoja na ahli zake na masahaba zake wote kwa ujumla, waliozindukana kwa fahamu na kwa elimu. Makusudiwa na malengo waliyokuwa nayo si mengine ila ni yale yale ya kuitangaza dini na kuieneza dini ienee katika mgongo wa ardhi. Na tusisahau baadhi ya wanawavyuoni ambao ni Waislamu wengine nao wamefanya kazi kama hii. Kuna waliotangulia mbele zake Allah subhanahu, Mwenyezi Mungu awarehemu, na kuna waliobakia katika mgongo wa ardhi mpaka leo tuko nao na bado wanaendelea kuiendeleza kazi ya Allah subhana, mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuieneza dini ya Uislamu katika ardhi. Mwenyezi Mungu awahurumie hao, Mwenyezi Mungu awatengenezee mambo yao hao, Mwenyezi Mungu awajalie hao na sisi tuwe miongoni mwa watu wema inshallah. Waislamu, fursa hii adhimu sina budi kuichukua kwanza. Lengo na makusudiwa ni kuhusiani nyie nyote ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa muda huu na wasaa huu tuliokuwa nao, natumai ameziweka wazi tundu mbili za masikio Allah Subhanahu wa Ta'ala, tunasikia vyema. Kuna tunaosikia tukiwa tunaonana kama hivi, na kuna wanaosikia ikiwa hatuonani kama hivi, na kuna wanaosikia ambao hatuonani lakini ni wazima wa viwiliwili, na kuna wanaosikia ambao hatuonani lakini ni wabovu wa viwiliwili, na kuna wanaosikia ambao hatuonani lakini wana mapungufu ya ulemavu katika viwiliwili vyao. Hizi zote ni katika neema za Allah, na wote hawa ni viumbe wa Mwenyezi Mungu ametujalia. Wanaosikia tukionana, sote tumekusanyika katika msikiti mmoja kwa ajili ya ibada, na kuna wanaosikia ni wazima lakini hatuonani, wako nje ya jengo la msikiti wakisikiza sauti, na kuna wanaosikia lakini hatuonani lakini si wazima wa viwiliwili, ni wagonjwa wako vitandani, na kuna wanaosikia lakini kwa bahati mbaya hatuonani kwa sababu ni walemavu katika viwiliwili vyao, wengine ni wapofu hawaoni katika macho yao. Hawa wote ni moja katika neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini kwa sisi tuendeleeni tena kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema hii inshallah. Wapenzi watukufu wa Kiislamu, natumai tuko ndani ya Ijumaa. Sote Waislamu twalijua hilo, na pia sijasahau tuko ndani ya furaha tuliyokuwa nayo katika mwaka wa Kiislamu. Bado tuko ndani ya mwaka wa Kiislamu, mwaka mpya wa Kiislamu, na bado tuko ndani ya mwezi wa kwanza wa Kiislamu pia vile vile. Kama sitokosea, itakuwa leo ndiyo Ijumaa yetu ya mwisho kwa ajili ya kuaga mwezi wa kwanza wa Kiislamu na kuupa nafasi kuukaribisha mwezi wa pili wa Safar wa Kiislamu kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Innal ahada kana mas'ula. Siku zote ahadi huwa ina nafasi kubwa mbele ya Allah kwenda kuhojiwa na kuulizwa. Nadhani katika Ijumaa hizi tulizokuwa tumeziambatanisha, Ijumaa zote tutazikusanya ambazo zitanasibisha na zitaadhimisha utukufu wa mwezi wa kwanza wa Uislamu tuliokuwa nao, pamoja na baadhi ya matukio tutakayobahatika kuyapata. Tumeianza safari hii kwa muda mrefu kwa kauli ya Allah aliposema, inna iddata ash-shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal arda minha arba'atun hurum dhalika ad-dinul qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum. Tumekomea kwenye aya hiyo na baadaye tukaongeza aya nyingine, innama an-nasi'u ziyadatun fil kufri yudhilluhum alladhina kafaru yuhillunahu 'aman wa yuharrimunahu 'ama liwati'u ma harrama Allah wa yuhillu ma harrama Allah zuyyina lahu su'u a'malihim. Waislamu, mwezi tuliokuwa nao, kuna baadhi za hizo walikuwa na tabia walizokuwa nazo mwezi huu, wakaona kwamba ni mmoja katika mwezi mtukufu sana, na wana yao mabaya wanaotaka kuyafanya katika mwezi huu, basi wakawa wana tabia ya kuchelewesha mwezi huu. Tayari umeingia mwezi Muharram, lakini katika hesabu yao wakarudi nyuma kidogo, wakasema mwezi Muharram utaingia mwezi unaokuja. Hapo ukiingia mwezi ujao tutahesabu huo ndio mwezi Muharram. Innama nasi'u ziyadatun fil kufri, kule kuichelewesha miezi, kuibadilisha miezi katika nyakati zilizokuwa zimewekwa, wao wakaweka nyakati zao, basi tayari ni nafasi ya ukafiri. Na alama hii mpaka leo katika ulimwengu iko.
Miezi mitakatifu, miezi bora. Kuna Waislamu wanatamani kuibadilisha miezi hii ama kuichelewesha miezi hii iwe nyuma, waendelee kufanya mambo yao. Ndio maana kuna baadhi ya watu ukiingia mwezi mtukufu wa Ramadhani, kuna watu wanachinjika mno, hususan wafanya biashara za migahawa. Kuleni haka, wanaona mwezi umekuja haraka mno, na kuna baadhi ya mambo plani zao bado hazijakaa vizuri, bado hawajajipangilia mambo yao ya kimaisha. Ndani ya miezi 11 mfanya biashara wa kibanda cha hoteli hajajipanga kimaisha, haiti mwezi mmoja ambao tayari ameshaandaliwa na Allah kirikodi na kisaikolojia kwamba huo ni mwezi utaingia kwa idadi ya miezi 12 iliyowekwa na Allah ndani ya Qur'an. Lakini ukiingia mwezi wa Qur'an, mwezi wa Ramadhani, ndio innaman nasi'u ziyadatun fil kufri. Sawa, tayari ukafiri unaanzia hapo. Imekuwaje Ramadhani ya mwaka huu imekuja mapema? Ulikuwa watakaje? Lakini Waislamu, hizi zote ni katika neema za Allah. Bado tuko ndani ya mwezi wa kwanza wa Kiislamu. Waislamu lazima tufurahikie kufurahikia mwezi huu kwa sababu kwa kweli katika vitu ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anavifadhilisha, basi sisi Waislamu wakilewa hatuna budi kuweza kutukuza matukio mazito ya Allah Subhana, kutukuza alama nzito za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani man yu'adhimu sha'air Allah innahu min taqwa alqulub, ambaye ataadhimisha, atatukuza, ataufurahia mwezi huo kwa ajili ya kwamba ni moja katika alama za Allah Subhana, yeye ni miongoni mwa wacha Mungu mno. Basi Mwenyezi Mungu atujalie katika wacha Mungu inshallah. Waislamu, tuko ndani ya mwezi wa kwanza wa Kiislamu, na mnukuu ambaye tulimalizia hadithi yake miongoni mwa maneno ya wanavyuoni aliposema, lamma naqalu asmaa shuhur an lughati alqadim samauha bialazminati allati waqa'at fiha. Mwanachuoni alitugusia akatuambia kuanzia mwezi Muharram mpaka mwezi wa 12 kihistoria ya Kiislamu, kila mwezi kuna matukio yaliyojiri, na miezi hii imenukuliwa kwa ajili ya matukio yaliyotokea kidunia. Waislamu, kuna sunna ya Sayyiduna Umar ibn al-Khattab al-Faruq. Ni historia hii, baadhi ya wanawavyuoni walikuja wakatuambia historia iko hivyo. Wakati walipotaka kuhifadhi matukio mazito katika Uislamu, masahaba wa Mtume Muhammad, masahaba wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam walikuja wakakaa shura, wa amruhum shura, kama Qur'ani ilivyoamuru. Wakaja wakakaa shura, wakaanza kushauriana, sasa je, itakuwaje matukio yetu sisi ya Uislamu tutayahifadhi kwa mnasaba upi, ikiwa leo sisi tunaendesha na kalenda ya kimagharibi? Zama hizo kalenda bado iko, kama tulivyogusa katika Ijumaa ya juzi kwamba kalenda zilikuwa ni tatu. Kwa hiyo katika kalenda tatu, moja ikawa tumemalizana nayo, haitumiki tena kidunia, mbili bado ziko zinatumika mpaka leo. Wakati wa masahaba walivyokaa chini shura, kalenda iliyokuwa ikitumika ilikuwa ni kalenda ya kimagharibi, ni kalenda ya A D ndiyo iliyokuwa ikitumika. Kalenda ya mwezi wa kwanza Januari, wa 12 ni Desemba, ndiyo kalenda inayotumika. Kalenda ambayo leo tuko ndani ya mwaka 2024, ndio hivyo, ndiyo kalenda ambayo ilikitumika wakati huo. Masahaba wa Mtume Muhammad wakaja wakakaa chini wakaulizana, matukio mazito ya Uislamu tutayahifadhi vipi kwa kalenda hii ambayo imeanza kabla ya matukio tunayotarajia? Wakakaa chini kwa ajili ya kushauriana masahaba wa Mtume Muhammad, namna gani tutaweza kutengeneza kalenda ya Uislamu na kuyahifadhi matukio ya Uislamu. Baadhi ya riwaya za wanawavyuoni wanatuambia hivyo. Wakaja wakakaa chini masahaba wakaitafuta tarehe moja ya mwezi wa kwanza, ambayo ikiwa leo tuko tarehe 26 ya mwezi wa kwanza. Wao waliitafuta tarehe moja ya mwezi wa kwanza, wakaja wakashauriana, wakasema tarehe moja tuifanye ni ile siku aliyozaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hii iwe ndiyo tarehe moja. Lakini kuna ikhtilafu la aqwali, ikawa watu wana ikhtilafu kidogo, wengine hawatambui vyema ile tarehe aliyozaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hili ikawa ni mgogoro, wakaweka kando kuzaliwa kwa Mtume Muhammad kuwa ni tarehe moja, wakatafuta tena tukio jingine la pili.
Wakaja wakaulizana, wakasema tarehe 1 itakuwa ni siku ambayo Mwenyezi Mungu alimtuma Sayyiduna Jibril alayhi salatu wassalam, na ndiyo mara kwanza kuletewa utume Mtume Muhammad akiwa na umri wa miaka 40, na ndiyo sura ya kwanza iliyomteremkia Iqra. Kwa hiyo siku hiyo tuifanye kuwa ndiyo tarehe 1 fi ghari Hira, alivyokuwa katika pango lile. Masahaba wa Mtume Muhammad wakaja wakakaa wakatuliza vichwa, kukapatikana al-ikhtilafat kidogo, ikawa watu wanayumba kwa ajili ya ufahamu wema kuweza kuijua siku ile ni siku gani, tarehe yake itakuwa ni ipi. Wakaendelea kushauriana masahaba, baadhi ya wanawavyuoni wakaja wakasema, ikatokea kauli ya Sayyidina Umar ibn al-Khattab al-Faruq, akaja akasema tarehe 1 tuifanye ni ile siku ya mtume kutoka Maka kuelekea Madina. Hii tuifanye kuwa ndiyo tarehe 1 na ndiyo mwezi wa kwanza katika kalenda ya Uislamu. Ianzie hapo kalenda yetu ya Uislamu. Kwa hiyo sasa Waislamu, hebu tukumbukeni, lama naqalu asmaa ash-shuhuri an al-lughati al-qadim samawha bi al-azminati allati waqa'at fiha. Miongoni mwa matukio makubwa, mbona na hili nalo ni tukio kubwa Waislamu, lakini tukio hili leo wengi Waislamu hawakumbushi kunasibishwa na tukio hili na Muharram, mwezi tuliokuwa nao ambao sasa tunaagana nao mwezi wa kwanza wa Kiislamu. Waislamu, hebu turudini kidogo katika tukio hili. Mwaka huu tufanye hili ndio tukio letu la kwanza inshallah. Waislamu, alhijratu nabawi, hijra ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kiakili na kinadharia tulivyozoea tunaona kama ni hadithi tu za kawaida. Hijra ya Mtume si hadithi Waislamu. Hijra ya Mtume ni tukio, tena miongoni mwa tukio zito kweli kweli ni hijra ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ndani yake kuna mafunzo mengi kweli kweli, na ndani yake kama ukiwa na akili na kweli ukiwa mcha Mungu unaweza ukabadilika zaidi kiimani yako kwa tukio zito lililomtokea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hili ni tukio kubwa kabisa, kufikia hatua leo mtu kuweza kunasibishwa kuwa mkimbizi, kuacha mji wake akenda katika mji mwingine. Ukitaka kulijua hilo, hebu tafuta wakimbizi waliopata misukosuko katika nchi zao, wakaingia katika nchi za wenzao, walikuwaje maisha yao? Wengine walikuwa matajiri, wengine walikuwa na maendeleo mazuri, wengine walikuwa na ujirani mwema, lakini yote walikuja wakaachana nayo kwa ajili ya misukosuko iliyoingia kinchi, na hili tunaitambua vyema. Kwa hiyo sio jambo dogo, sio tukio la maskhara Waislamu la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuondolewa katika mji wa Maka na kuelekea katika mji wa Madina ni jambo zito sana. Waislamu, hii ni dhulma, si twasema hivyo, ni dhulma imefanyika na ilikuwa ni dhulma kubwa. Wameipanga dhulma hii kumpangia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na si mtume tu, pamoja na wafuasi wake wachache. Katika historia zama hizo ilikuwa ni kama Waislamu 100 aliyoama nao mtume kwenda nao katika nchi ya Ethiopia, kwenda katika nchi ya Yathriba. Kipindi hicho ilikuwa ikitumika jina hilo. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuja kukusudia kuiondoka nchi yake, nchi ambayo tayari rasilimali zake ziko katika nchi hiyo, hakujali. Nchi ambayo ndugu zake wako katika nchi hiyo, hakujali. Nchi ambayo majirani wote ambao labda likitokea jambo wao ndio atawatazama na kuwatazama vizuri, hakujali. Nchi ambayo wazazi wake wawili wamemwacha akiwa katika nchi hiyo, hakujali. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaja akaondoshwa katika mji wake. Hili ni tukio zito Waislamu, linanasibishwa na masala haya kwa sababu alikuwemo Sayyiduna Umar na masahaba wengine kwa ajili ya kuiunda hii tarehe ambayo mpaka leo tuna mwaka 1446 alikijiria tangia kutoka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Maka kuelekea Madina. Hii ni historia nzito Waislamu. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa tukio hili ambalo limetokea, wallahi kuna historia nzito kama historia kubwa, mpaka Mwenyezi Mungu akaja akanukuu akasajili maneno akayaweka ndani ya Qur'an. Wa idh yamkuru bika alladhina kafaru, ndivyo yathbituka au yaktuluka au yukhrijuka wayamkuruna wayamkuru Allah wallahu khairul makirin. Ni vitimbi vizito ambavyo walivifanya kumfanyia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwanza liyathbituka, waku control mtume, walikusudia mtume wamtumie sawa, wamkumvesi mtume, wafuate vile wanavyotaka wao. Historia hii iko wazi. Walifikia hatua Makureshi wa Maka wakenda kwa baba yake mtume, wakamwambia, bwana, mwambie mwanao aache kazi anayoifanya hii, afuate vile Tunavyotaka sisi, liyathbituka, vile tunavyotaka sisi afuate, achane na hii kazi ya kutangaza Mungu mmoja. Mtume Muhammad hakurudi nyuma, akaendelea na kazi yake. Au yaktuluk, wakarudi tena kutaka kumuua. Wa illam tamna abna akhik lanaktulu, walikuja wakamfuata tena baba yake mdogo, mlezi wa Mtume Muhammad. Bwana we, twakwambia sasa mara pili tumerudi tena, kama utashinda kumzuia mtoto wa ndugu yako tutamalizana naye, na kama haitoshi tutakuletea basi kijana. Wewe shida yako si kijana ule, tutakuletea wewe kijana. Kijana huyu utamlea, atakuwa kama mtoto wako. Sisi tukabidhi huyu tukamalizana naye bwana, anatusumbua. Kwa nini? Walishajua kwamba dini aliyokuja nayo ndiyo dini itakayosimamisha dola la Uislamu kidunia, ndiyo dini ambayo itakuja kuchukua mamlaka. Kwa hiyo wakaona ni bora waweze kumalizana nayo dini hii na mapema kabisa, ili isitajike kidunia. Angalia wenzetu walivyokuwa na kazi kubwa waliokuwa wakiifanya, lakini bado haijatosheleza. Waliona ili limeshindikana, au yukhrijuk, wakaja wakamtoa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika mji wake aliyokuwa akiupenda. Mtume Muhammad alikuwa akipenda nchi yake ya Makka. Wallahi innaki la khairu ardi la, aliwahi kutamka maneno Mtume Muhammad, na hapa kwa Mwenyezi Mungu, katika ardhi bora kwa Mwenyezi Mungu ni ardhi hii ya Maka. Wa ahabu ardullah ila Allah, na ni katika ardhi inayopendeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu ni Maka. Wallahi lau lam yukhrijuhu ma akhrajtu, wallahi wasingali nitoa katika huu mji, nisingaliondoka mie katika mji. Ina maana tayari walimkatili Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakaja wakamuondosha katika nchi yake aliyozaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni funzo, ni moja katika matukio ambayo Waislamu tunatakiwa tuyajue. Waislamu, katika matukio haya kuna vitu vingi sana vilivyokusanyika ndani yake, na kuna wengi waliojitoa muhanga kwa ajili ya jambo hili, wakiwemo maskini, wakiwemo vijana, wakiwemo matajiri, wakiwemo kina mama katika swala zima kama hili. Lazima na sisi tuchukue funzo na tubadilike kuanzia sasa, tujitoe muhanga kwa ajili ya Allah. Inna Allaha ishtara minal mu'minina bi anfusihim lahumul janna. Biashara hiyo Mungu ameshaitangaza wazi kabisa, ameiweka Waislamu. Lakini Uislamu ni dini ya plani, sio dini ya kukurupuka. Wakati Mtume Muhammad anataka kuondoka Maka kuelekea Madina, alikuwa na plan, hakukurupuka tu kwamba aliondoka akaenda zake Madina, aliweka plan, na ndio akatufundisha Waislamu, idha aradta an taf'ala amran fatadabbar aqibata, ukitaka kufanya jambo kuwa na plan, usikurupuke tu bwana, liangalie jambo lilivyo. Na ndivyo alivyotufunza Mtume Muhammad, alikuwa na plani katika maisha yake. Anatufundisha Uislamu ni dini ya plani. Faida nyingine ya pili, kwani alishindaje Mwenyezi Mungu? Leo Mtume Muhammad akae chini aanze kupanga plani heti ya kutoka Maka kwenda Yathriba, apange plani. Plani zake alizozipanga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwanza kabisa alimtafuta jasus Mus'ab bin Umair. Mus'ab bin Umair ni mmoja katika masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mus'ab bin Umair ni kijana mdogo aliyekuwa na umri, riwaya inatuambia alikuwa na umri wa miaka 18 19 hapo, kijana mdogo sana, kijana ambaye alisomeshwa na wazazi wake, walikuwa na uwezo zama hizo, miongoni mwa vijana waliosoma vizuri, kuzisoma familia za watu, kusoma nyakati, kusoma dasturi, kusoma baadhi ya lugha za alikuwa na lugha takriban mbili tatu alikuwa akizijua. Alikuwa na lugha ya Kifursi, alikuwa akijua Mus'ab bin Umair. Alikuwa na lugha ya Kiyahudi, alikuwa akitambua Mus'ab bin Umair. Mus'ab bin Umair kwa yote aliyofanyiwa na mzazi wake hakujali, akaja akamwacha mzazi wake, akamkubali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akawa Muislamu. Mtume Muhammad mmoja katika plani yake, one plan, plani ya kwanza kabisa akamtumia huyo Mus'ab bin Umair. Plani yake ilikuwaje? Kwamba sasa mimi nataka kutoka katika mji wa Maka kuelekea Madina, mji ambao hakuna Waislamu, kuna Mayahudi, Manasara, makufari wengi wamejaa kwenye ule mji. Nitakwendaje mie katika mji ule? Kwa hiyo lazima kutumike plani ambayo itaweza kumsaidia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Angalia kazi kubwa iliyofanyika katika Uislamu zama hizo, kwa mwezi tuliokuwa nao huu, ili tuweze kujua rekodi ya miezi tuliyokuwa nayo na tufaidike Waislamu kwa kalenda ya Uislamu asili yake ilikotokea. Waislamu, Bwana Mtume Muhammad akaja akamchukua Mus'ab bin Umair ambaye ni msomi yule, na hata sura yake ilikuwa na mvuto, akionekana na watu walikuwa wakimkubali Mus'ab. Akamwambia tajasusi, akamfanya ni jasusi, akamuingiza katika nchi ya Madina kwa siri kabisa. Na si hilo tu, na akamkabidhi kazi nyingine ya dawa, asikae tu afanye dawa kule, awalinganie watu mmoja mmoja kwa siri. Akaifanya hiyo dawa. Mus'ab bin Umair akafanya dawa kule, ndani ya mwaka mmoja akapata watu labda 50, lakini kila kikosi akikipata anakiashiria kiingie Maka, kikutane na Mtume Muhammad, kiweze kuandikiana mikataba, kisha kirudi katika nchi ya Yathriba. Aendelea mwaka wa pili watu 80, mwaka wa tatu Mus'ab bin Umair. Hii ni kazi kubwa sana aliyoifanya. Tayari Bwana Mtume Muhammad anatengeneza plan itakayomtoa Maka kuelekea Madina. Tayari Madina, Mus'ab bin Umair yeye ndio ametengeneza mazingira kuwa sawa ya Waislamu. Vipi wataingia Waislamu Madina, na vipi wataishi Madina bila tabu, na vipi dola la Uislamu litasimama Madina? Angalia kijana mdogo mwenye miaka 18 amesacrifice akili yake, fahamu zake kwa ajili ya Allah. Vizuri zaidi, amejitolea muhanga kwa ajili ya Allah. Kijana mdogo, elimu aliyokuwa nayo ilikuwa na uwezo wa kusafiri kwenda nchi mbalimbali na kuweza kupata ajira anayoitaka yeye, lakini aliona ni bora kuajiriwa kwa ajili ya Allah. Jiulize wewe kijana wa miaka 18, 20, 30, 35, wewe umesacrifice vipi katika Uislamu? Umejitolea nini katika Uislamu? Kijana mdogo huyu amejitolea kutengeneza mazingira sawa kwa ajili ya Uislamu, lakini Mtume Muhammad ametengeneza plani hii. Kwanza akatengeneza mtu wa kwenda kutengeneza mazingira. Pili, akajua safari yangu itaondoka hapa itakwenda kusimamia katika pango pale pale, itakaa siku tatu. Akatengeneza mazingira ya mtu atakayemletea chakula sehemu ile pale, nitakwenda kukaa siku tatu. Akatengeneza mazingira ya kuhakikisha atastiriwa vizuri. Nitakaa siku tatu, na akatengeneza mazingira ya kufutwa nyayo ambazo zitatumika kuingia pale, na akatengeneza mazingira ya kuondoka pale mpaka kuingia wapi? Madina. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Alilifanya hili Mtume ili watu waweze kusoma plani za Uislamu. Kwani Mwenyezi Mungu alishindwa? Aliwezaje Mwenyezi Mungu kumtoa Mtume Maka, sawa, haram ya Maka mpaka Baitul Maqdis, sawa, si ndivyo? Akaja akamwondosha hapo, akamletea usafiri moja kwa moja mpaka wingu wa saba, ndivyo? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliletewa usafiri akiwa kwake nyumbani aliko, ukamchukua pale ukampeleka mpaka kule Ethiopia, wale Baitul Maqdis, ukamtoa pale ukampeleka mpaka kwenye wingu wa saba, tena katika kijisehemu tu cha usiku. Sasa Mwenyezi Mungu alishindwaje kumletea usafiri Mtume Muhammad kutoka Maka kuelekea Madina? Lakini ilikuwa ni plani, anafundisha umma wa Kiislamu ujue kwamba Uislamu ni plani. Lazima neno plani tusiliache kwa wazungu peke yake. Plani ni neno letu sisi Waislamu na asili yake ni sisi Waislamu. Lazima tuwe makini. Na baadhi ya masahaba wachache wakamkubali Mtume Muhammad, wakaja wakahama katika nchi yao, wakamfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waislamu wachache, historia kama hivi inavyozungumza, takriban kama 100 wakamkubali Mtume. Kwa mateso, walipata mateso, walipata mauaji makubwa, walidhalilishwa kweli kweli. Si sehemu ya kuzungumza, kila mtu anajua historia jinsi walivyodhalilishwa Waislamu wale, sio maskhara. Leo wakaja wakahamia katika nchi ya Madina, Waislamu wachache, masahaba wa Mtume Muhammad. Lakini tokea kipindi hicho mpaka leo, alhamdulillah, neema imeendelea leo katika ardhi. Sawa, neema imeendelea, Waislamu wamekuwa wengi, takriban 1 billion, si ndivyo? 1 billion 80% kitu kama hicho, bilioni 1 ukija ukiangalia na asilimia 8 Waislamu. Lau wale masahaba 100 waliotoka Maka wakaenda Madina kwa ajili ya kuhakikisha wanasimamisha imara dola la Uislamu, leo kama Mwenyezi Mungu anawaleta, si kwamba imani zao zitaongezeka, wanajua fika kwamba kweli ukimkubali mtume wa Mwenyezi Mungu faida zake ndio hizi, ndio maana yake. Wale walikuja wakaleta faida hiyo. Waislamu katika safari ile ya kuhama, kuna wengi waliokuwa wamehama, akiwemo Mus'ab bin Umair, lakini alikuja akafa huyu sahaba wa Mtume Muhammad katika vita vya Uhud. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati alivyokufa Mus'ab, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akakuta Mus'ab anafunikwa shuka, shuka ikifunikwa kichwani, miguu inaonekana.
Ikiteremshwa kwenye miguu, kichwa kinaonekana. Akaenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kufika pale akamchukua Mus'ab bin Umair akampakata kwenye mapaja yake, akamwambia minal mu'minina rijalun sadaqu. Tamka maneno mazito kweli kweli Sayyidina Muhammad ibn Abdullah, kwamba kumbe katika Uislamu kuna vidume shababi vilivyokamilika. Sadaqu ma ahadu Allah, katika waumini wako vidume ambao wamesadikisha leo ahadi ya Allah. Huyu washakufa, ahadi ya Mwenyezi Mungu washaiona, ameisadikisha. Huwa minhum man qada nahja, tayari ashakufa huyu. Wa minhum man yantadhiru, na kuna wengine wako nyuma wanasubiri ahadi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wama badalu tabdila, na hakuna chochote kitakachobadilisha imani zao. Waislamu tuwe ni makini kwa hili, tuwe ni imara katika Uislamu kwa hili. Uislamu umetokea mbali, Waislamu tumebakia chembe chembe tu sasa hivi kumalizika dunia. Waislamu, huyu ni Mus'ab bin Umair. Unaona? Kuna